Kwa kweli ni nyumba ziko kwenye kiwango sana sana, ni nyumba nzuri ambazo hata ukiingia unaona umeingia kwenye nyumba, na si ajabu ndio maana wamekupiga pressure sana dokta kwamba tunaomba tuingie kwenye hizi nyumba mara moja, kwa sababu ni nzuri. Lakini kizuri wanasema kitunze ili kiweze kudumu. Sina wasiwasi na madaktari, wao ndio kila siku wanatuambia kwamba safisha hapa, fanya vile, usafi unakwenda hivi na hivi. Kwa hilo sitaki kuambia, mnajua. Lakini niseme tunatakiwa kutunza miundombinu yote, sio usafi pekee. Pale kuna maji, kuna umeme na nyumba ni za vioo. Ni imani yangu ukitoka wewe leo na mwingine akiingia kesho, nyumba iwe na hadhi ile ile. Huku ni kwa wananzengo 100%. Mwenyekiti huko hapa, hawa ni watumishi ambao tunawahitaji sisi waje watupe huduma, watoe huduma kwa wananchi wetu. Tusipowapa ushirikiano, utashangaa baada ya mwaka mmoja, miezi miwili, kila mtu anataka kuhama.
Tutaweka ushirikiano.
Ninasema hivi kwa sababu baadhi ya maeneo ukienda, mwalimu anakwenda kaa siku mbili, anasema mara usiku nimekabwa, mara sijui niliacha laptop nimezima nimekuta inawaka, sijui flash niliweka huku nimekuta iko huku. Yakianza hayo, hao watumishi watakimbia.
Ni kweli.
Kwa niombe tufanye mikutano kule kwamba hapa kuna majirani zetu ambao ni ndugu zetu, lakini pia ni Watanzania. Katiba inasema Mtanzania ataishi mahali popote ambapo anaona panamfaa. Kwa watumishi, ukishakuwa hapa umeshakuwa mwananzengo, likitokea tatizo pale, naomba tushiriki, tusijitenge kwa sababu sisi ni watumishi. Pale unapopata muda, hebu shirikiana na wananzengo. Kumetokea msiba, Nzengo anatakiwa kutoa 5,000 5,000, basi na sisi tutoe kama wananzengo. Unapokuwa ugenini, ndugu yako wa karibu ni huyu ambaye jirani yako unayemuona pale. Hospitali ya kanda ni moja ya miradi ambayo ilianzwa katika awamu ya tano, na bahati nzuri mama yetu Samia alikuwa ni makamu ya rais. Kwa hiyo mradi huu na yeye aliuanza, lakini alisema ataiendeleza kwa kasi ile ile ya awamu ya tano kwa sababu na yeye alikuwa ni mmojawapo, na kweli anafanya hivyo. Si mradi huu tu, miradi yote ambayo ilianza wakati huo inaendelea vizuri sana. Hospitali ya kanda ni moja kati ya miradi ile tunashuhudia kwa macho, lakini pia kwa vitendo kwamba inaendelea kujengwa na imeanza kufanya kazi awamu hii ya sita. Hii yote ni kudhihirisha kwamba mambo yanaendelea, kazi inaendelea. Naomba tumpongeze Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa mgeni rasmi, takriban sasa hivi tuna watumishi 144, 27 wamepata nyumba, na nilikuwa ili tu Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara inatupa sapoti ya kutosha na tumeshaomba kujengewa nyumba nyingine. Mungu akipenda kituweka hai, kama tutakuwepo basi tutaona nalo hili likitokea. Asante sana. Kwa mama yote yanawezekana. Na hela kwa kweli huku kwetu tunaona tumependelewa kweli kweli, zinatiririka kweli kweli. Nyumba hizi zilianza kujengwa mnamo mwaka 2020 na kukabidhiwa tarehe 31 mwezi wa 5 2022. Kwa hiyo hadi sasa tunafarijika sana, kwa sababu hapo mwanzo watumishi wenzetu walikuwa wanapata shida sana sehemu ya kukaa, na pale walipokuwa wakihitajika ofisini kama kuna dharura tunapata shida sana kuwapata, lakini kwenye wao kukaa kwenye sehemu moja, kwenye compound moja inarahisisha. Pale kunapotokea dharura wanahitajika, tunawafikia kwa mapema, na kupitia hii inakuwa tunazidi kuboresha huduma zetu za afya katika hospitali yetu ya kanda ya Chato. Pia sio tu hilo, pia kuwapa watumishi nyumba ni moja ya motisha. Tunasema asante sana kwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kutoa fedha za ukamilishaji wa mradi huu ambao ni jumla takriban milioni 860.
Nashukuru nimepata hii nyumba, nimenufaika kwa sababu sehemu niliyokuwa naishi kwa kweli ilikuwa sehemu ambayo nyumba kwanza ndogo, alafu kwenye mchanga watu wengi, nashindwa hata kunaniliu kujiachia, kufanya mambo yangu. Nashukuru nimepata hii nyumba, nimekuwa karibu sana na sehemu langu la kazi kutokana na utaratibu wangu wa kazi ninaofanya. Naitwa saa nyingine usiku kwenda kulaza wagonjwa. Kwa hiyo nilikuwa napata shida, nilikuwa naishi mbali, natumia nauli. Kwa hiyo hapa nimepata hii nyumba itaninufaisha sana. Asante, nashukuru sana uongozi.
Changamoto ni nyingi, ikiwemo gharama, kutumia gharama nyingi ili uweze kufika eneo la kazi.
Lazima uchukue usafiri. Kwa sisi unakuta ambao hatuna usafiri na kwa changamoto kwa kweli. Pia gharama za kodi inafikia wakati mtu unashindwa kuzimudu. Kwa hiyo kwa kupitia huu mpango wa nyumba za watumishi tunashukuru sana, na imani tutawajibika vizuri na kazi tutaifanya vizuri.
Awali hatukuwa na nyumba na tulikuwa tunaishi mitaani huko, lakini changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukipata wakati wote, wakati tukikaa mazingira ya nyumba za watu binafsi, moja ni matumizi makubwa sana ya gharama, ikiwa ni pamoja na kulipa kodi ya nyumba kila mwezi, lakini gharama za usafiri kwa sababu kuna umbali wakati mwingine, lakini pia na wakati ambao unaitwa kwa ajili ya dharura kuhudumia mgonjwa unachukua muda mrefu zaidi ukilinganisha na mazingira ya sasa. Na hivyo baada ya kupata hizi nyumba, maana yake ni kwamba gharama za maisha zitaenda kupungua, ikiwa ni pamoja na kutolipa kodi. Tutachangia tu kidogo kwenye masuala ya maji, lakini na umeme, lakini pia gharama za usafiri zitapungua, jambo ambalo ni jema sana. Lakini pamoja na hilo, lililo kubwa zaidi ni kwamba wagonjwa wetu ambao watakuja hospitali kwa dharura watapata huduma kwa wakati, kwa sababu asilimia kubwa au kundi kubwa la watumishi ambao pia tumepata nyumba ni miongoni mwa watumishi ambao tunategemea kutoa huduma za dharura pale ambapo inahitajika. Na hivyo tukiitwa kazini, maana yake tutakuwepo kwa wakati na wateja wetu watapata huduma kwa wakati.